Ulipima tarehe ngapi?
Pima nilipomaliza ile nikapima.
Yaani kumbukumbu, unajua mgonjwa lazima uwe na ile kumbukumbu za kumwambia daktari ili ajue naye anaanzia wapi kutokea wapi.
Unakumbuka siku ile tulivyoenda na wife? Ile siku
Huu ni mwezi wa 11, unaachwa mwezi gani?
mwezi wa 9 sikosea, mwishoni tuliendaga na wife siku ile.
Swala la kwenda na nani, achana nalo, tunataka muda uliokwenda.
Ndio muda waga sikaliligi vizuri, ndio shida.
Sasa ndio hiyo, sasa hivi unatakiwa wewe kwa sababu ni mgonjwa hapo, hatumpi tena tabu brother, sawa? Kwamba tunapotoka hapa bro atasema lipi lifanyike, kama kheri alhamdulillah, kama shari alhamdulillah, yote tunakuta Mungu tunaomba kheri inshallah. Tunakupata shauri, ila tu kuanzia sasa unatakiwa kwanza uwe na kumbukumbu, kama leo, kama ikadi ya kuondoka nayo utaandika, ili usimpe kazi.
Hichi kipimo ulichokuja nacho unacho hichi hichi au na kingine? Hichi kipimo ulichokuja nacho unacho hichi hichi au na ndio hichi hichi?
Ndio hicho hicho.
Mimi nafikiri ningekusaidia mambo mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, kama una uwezo wa kwenda kununua hivi vipimo ambavyo ulikuja nacho hata vitatu, ili niweze kukuelekeza kwa, yani uelewe kwa macho yako.
Ndio.
Lakini kipimo ambacho mimi nimekitoa kinaashiria huko wiki, yani ndio kama maambukizi yanaanza. Kwa hiyo hichi ulichokileta nafikiri wewe mwenyewe utakiona mistari iliyotoa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa utachagua majibu yapi uyakubali. Lakini Cha kusaidia kama unaweza kununua vinne vitano uone kilivyo, maana kuna mtu mwingine ukimueleza unachomueleza anaweza asikuamini, lakini akiona mwenyewe anaweza akaamini.
Hapana. Mimi ni mwelewa sana hapa kaka, ukinielekeza